Unaota unapambana na vitu vikali.
Ndio.
Unaota unalishwa chakula kwenye ndoto.
Ndio.
Unaota watu waliokufa, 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 waliokufa.
Ndio.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Ndio, nisaidie baba.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Nisaidie baba.
Na mara saa zingine unaota unawalilia watoto wako.
Ndio.
Naona watoto wawili mara zote unawaota wamekufa, wamekufa.
Ndio. Ndio, nisaidie, nisaidie.
Msajigwa pamoja na Faraja. Msajigwa ni nani?
Mwanangu wa kwanza.
Faraja ni nani? Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Mwanangu wa pili. Ndio.
Na unaota kwamba wamekufa, unawalilia watoto.
Baba, nisaidie, nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Nasikia sauti inaniambia matulizo na maumivu ulionao ndani ya moyo wako ni kwa sababu ya projection.
Nisaidie baba.
Projection, vile vitu ambavyo vimewekezwa kwa uovu katika ulimwengu wa kiroho.
Nisaidie baba.
Maana na kuona uliingia kwenye ndoa lakini ukatolewa kwenye ndoa, na ndani ya ndoa ulikoingia kukawepo na ugomvi, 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 mpaka imefika mama mkwe wako anagombana wewe, mama mkwe wako anagombana wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Naingia kwenye familia ya upande wa mke wako, naona kuna matambiko alifanyika, maana mwanaume uliolewa naye alikuwa ni mwanaume wa kimaagano, anaitwa Dani.
Ndio. Ndio.
Dani ni nani?
Ndio, mume wangu hapa.
Dani ni mume wako. Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Na Dani alizaliwa siku ya Alhamisi majira ya saa 2 za usiku tarehe 22 mwezi wa pili mwaka
Prophesy, King sir. Hey. Hey.
Ndio.
1992.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Prophesy, Papa.
Naweza nikamtabiria mtu ndani ya nyumba.
Nisaidie
Prophesy.
Can I prophesy to somebody?
baba.
Prophesy, Papa.
Nisaidie.
Inua mikono yako juu, sema nang'oa kila mizizi.
Nang'oa kila mizizi.
Omba katika jina la Yesu.
Nang'oa kila mizizi katika jina la Yesu. Mizizi yote ya uovu, mizizi ya mababu, mizizi ya mabibi, mizizi ya mamkwe, yote naing'oa.
In the name of Jesus.
Amen.
Wakati Dani anazaliwa majira ya saa 2 za usiku,
Hey.
Ndio.
na mbona anazaliwa pande za Mbeya.
Hey.
Mbeya kuna nani?
Pea kwao.
Dani ni mtu wa wapi?
Kwao.
Karaba kotoromomosaida.
Nisaidie baba.
Can I talk to somebody?
Nisaidie baba.
Naingia pale Mbeya, naingia pale Mbeya, naona huyu mwanamke anazaa kwa uchungu, na ndio maneno aliyokuja kutamka kwako.
Nisaidie.
Alikuja kutamka maneno ya uchungu, akasema mimi mtoto wangu nilimzaa kwa uchungu. Na wakati anamzaa huyu mtoto, nisikilize vizuri, namuona mwanamke anaitwa Frida.
Baba nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Frida ni nani? Farida ni nani? Nani?
Mama kwangu.
Mama mkwe. Namuona akitamka maneno akisema kwamba alimzaa kwa uchungu, lakini huyu mwanaume alisema huyu sio mtoto wake, anaitwa Mwakang'ata.
Nisaidie. Nisaidie.
Mwakang'ata ni nani?
Babake.
Babake. Kuna mtu mmoja anaroga
Hey. Prophesy, Papa.
Nisaidie. Nisaidie baba.
Prophesy, Papa.
Nisaidie baba.
Prophesy.
Nisaidie.
vifungo.
Nisaidie.
Ulipoingia kwenye hii ndoa, uliingia kwenye ndoa za watu.
Hey.
Maana huyu mtoto aliingizwa kwenye agano na mama yake mkwe.
Nisaidie. Nisaidie.
Kuna mtu mwingine wameanza kuniroga sasa.
Nisaidie.
Fire!
Umeelewa vizuri?
Nisaidie.
Akamkumbatia huyu mtoto na akamwambia wewe utakuja kuwa mume wangu, na ile ikatransfer katika ulimwengu wa kiroho.
Nisaidie. Nisaidie.
Kwa hiyo mtoto na mama, kwa kuwa mtoto alikataliwa, hakuna namna utaingia kwenye ile ndoa ukae.
Nisaidie baba. Nisaidie.
Ndio maana uligombana na baba mkwe, ndio maana uligombana na mama mkwe, wote hawakutaki. Kuna mtu mmoja ananiroga, kuna mtu mmoja ananiroga, kuna mtu mmoja ananiroga.
Fire! Fire! Fire!
Naona kuna mwanamke amesimama hapa na namuona ni wifi, anaitwa Salama. Salama ni nani?
Wifi yangu.
Wifi yako.
Prophesy, Papa. Go deeper, go deeper, Papa.
Kuna mtu ananizuia nisitabiri. Am I talking to somebody?
Fire! You talking, sir?
Mungu ananiambia kuna mkataba umeingizwa na unaenda kuvunja huo mkataba.
Hey, hey. Yes. Amen.
Maana siku ya leo natembea katika ulimwengu wa kiroho na mkomboa mtu anaitwa Eliza.
Nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisa.
Eliza.
Elisa.
N O N O R O.
Elisa.
Babako anaitwa nani?
Noro.
Noro.
Hey, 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 hey. Prophesy, Papa.
Piga kelele, sema Noro.
L-O-R.
Noro. Naingia katika familia hii namkuta mwamume Noro, naona msalaba wake.
Hey, hey. Hey.
Noro amekufa, babako amekufa. Alipokuwa anakufa alikuwa amemwoa mwanamke anaitwa Janet. Janet, mamako anaitwa nani?
Mamangu, mamangu, mamangu.
Mama yako anaitwa Janet. Kuna mtu mmoja ananiroga. Can I talk to somebody?
Prophesy.
Naweza nikaingia kwenye familia yako na sikio pako kuweza kutabiri.
Prophesy, Papa. Hey, hey, hey.
Naitwa the Sniper wa Fasharani.
Amen.
Huyu Janet ambaye namuona hata sasa hivi ninavyoongea ni mgonjwa.
Hey, hey.
Namuona Janet ambaye haishi.
Janet yuko wapi?
Yuko Kibaha.
Na yuko Kibaha. Naona Janet aliyoko kwenye jeneza, lakini Mungu ananiingiza, ananionyesha nyota iliyozimwa, na naingia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yupo Kibaha.
Kwenu mko watoto wangapi? Mko watoto wangapi?
Tuko 7.
Mko watoto 7. Na hesabu ngapi? Kuna watu wameanza kuniroga. Can I talk to somebody in the house? Nimekuja kuwatabiria. Naitwa the sniper wa Fasharani. Baba amenipaka mafuta ili niweze kuwafungua. Nisikilize vizuri. Wakati ulipozaliwa, badala ya mbingu kushangilia, nasikia mizimu ya kwenu ikishangilia, mizimu ya kwenu ikishangilia, mizimu ya kwenu ikishangilia, mizimu ya kwenu ikishangilia, mizimu ya kwenu ikishangilia.
Go deeper, Papa.
1, 3, 6, 92, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 2, 92. Umezaliwa mwaka gani? Umezaliwa mwaka gani?
92.
92. Tarehe 13 mwezi wa 6. Hakuna mtu mmoja. Umezaliwa tarehe ngapi?
Saidia.
Watu wameanza kuniroga.
Prophesy, Prophesy.
Watu wameanza kuniroga. Hii ni tarehe nyota ilizaliwa, lakini nyota ikazimwa. Mungu ameniambia yeyote aliyemzima Eliza na kwenda kumzima na watoto wake.
Amen. Hey. Prophesy, Papa.
Mnaweza kaniruhusu niendelee kutabiri?
Prophesy, God.
Kama ungekuwa unashangilia nije kwako nikutabiria.
Deeper, Papa.
Kila unabii ninaotoa kwa mtu mmoja ikafanye kazi kwa watu wengine katika jina la Yesu. Piga kelele, sema haya ni majira mapya, wakati mapya.
Haya ni majira mapya.
Machozi yako Mungu ananiambia amefika mbinguni. Maana naona Msajigwa anainuka. Alikuwa amewekwa kwenye jeneza atakufa. Watu wanashangilia kama wanaroga. Naona Faraja anainuka na wanakuwa ni nyota. Kwa kuwa wewe unaenda kufanya kuwa nyota miongoni mwa ndugu wengi. Nasikia jina Fikiri. Fikiri ni nani?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Martha ni nani?
Mdogo wangu.
Mariamu ni nani?
Mdogo wangu.
Shagiri ni nani? Kuna watu wananiroga.
Prophesy, Papa.
Naweza nikamtabiria mtu.
Prophesy.
Naweza nikamtabiria mtu.
Prophesy.
Na mtu wa kwanza utakamsaidia. Naona umembeba mtu wa kwanza mgongoni. Anaitwa Ana. Ana ni nani?
Mdogo wangu.
Kuna watu wameanza kuniroga.
Prophesy, Papa.
Wamejipanga. Nipe mkono, gonga namna hii. Gonga namna hii. Wamejipanga ndani ya siku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ongeza 7, 14. Ongeza 4 ndani ya siku 18. Simu hii iliyoko mikononi mwangu, simu hii. Kuna mtu anaona simu mkononi mwangu?
Hapana, Papa.
Nimekamata simu mkononi mwangu. Nimekamata simu mkononi mwangu.
Zoom, Papa.
Hii simu itapokea habari mbaya. Lakini Mungu ameniambia kabla sijaitabiria hii simu, Mungu ameniambia niweze kucancel habari mbaya.
Amen.
Kuna mtu mmoja amekuwa anaongea na mimi niweze kujua.
Amen.
Naona namba ya 0718 85 09 83 85 09 83.
Mamangu.
Namba ya nani?
Mamangu.
0718 89 09 83. Waliandaa upokee habari mbaya. Kupitia hii namba utapokea habari njema. Na naingiza pesa nyingi kwenye namba hii. Na hii namba nilivyoitaja hewani, nimetaja na namba yako ya kuzaliwa. Baba ameniambia nibadilishe historia yako. Badala ya kilio kwako utakuwa na kicheko. Badala ya huzuni kwako utakuwa na furaha. Natembea katika familia zenu na watabiria kama mtumwa wa Kristo. Natamka utafunguliwa. Natamka utabarikiwa. Natamka utainuliwa. Natamka utakuwa juu. Pokea kushinda, pokea kuolewa, pokea kuzaa, pokea kubarikiwa. Aliyeshangilia pokea kwa haraka. Aliyeshangilia pokea.
Napokea.
Jesus, leta hapa. Inua juu. Wewe mnajiandaa kupokea. Ndio muujiza. Inua juu. Out. Jesus.